Kabisa kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nje, na huu ni msafara wa mabasi mawili ukiwa una escort kwa mbele ya askari wa barabarani kwa maana trafiki. Humo ndani bana kuna kikosi cha Vipers ya kule nchini Uganda. Msafara huo takriban basi la kwanza hilo likiwa linaingia, naona pia kuna Noah 2, 3, 4, 5. Msafara huo wa mashabiki pamoja na wachezaji na viongozi wa klabu ya Vipers bana, msafara ni wa kutosha kweli kweli hapa. Simba ikiwa ndio timu ya kwanza kufika uwanjani hapa majira ya saa 11 hivi sasa ni na upande wa pili pia tunashuhudia escort nyingine ikiwa imebeba hawa ni wale ambao wamekata zile tiketi za executive pamoja na platinum pia wako hapa kwa maana ya wafanyakazi ambao walikuwa wanaletewa hizi tickets pamoja na Ahmed Ally ambaye alipata kuzianzisha kwenye mchezo huu wa Simba dhidi ya Vipers ambao mchezo unachezwa majira ya saa 1 kamili jioni. Bana, watu ni wengi hapa nje ya uwanja. Wilvin unaweza kuonyesha watu ni wengi kweli kweli hapa nje ya uwanja wakiwa wanataka kupata nafasi ya kushuhudia mechi hii ya ligi ya mabingwa. Simba, mashabiki wengi wa Simba imani yao ni kuona timu yao ikiweza kupata matokeo ya ushindi, na mimi nimekuwa shuhuda wako kuanzia pale awali majira ya mapema kabisa tumekuletea hali ilivyo mpaka hivi sasa ambapo timu zinaweza kuingia. Nataka nikwambie kwamba Mpenja TV tutahakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote kabla na baada ya mechi husika. Mimi Latifa na ambaye amekushutia ni Wilvin Tren.
Ya mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers, lakini unaona jezi mbili tatu pia za mashabiki wa Young Africans. Itakuwa tu ni mashabiki kwa sababu mpaka mtu anakwenda kuvaa jezi ya Young Africans anafika uwanjani, huyo atakuwa ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Lakini pembeni pia naliona tawi ama yale matawi ambayo Ahmed Ally, meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, alikuwa anawahamasisha kwa namna ya ushangiliaji wa pamoja. Tazama bendera zile wamezinyoosha, wameziweka juu. Hiyo ni kuashiria kwamba wana Simba. Tazama wakiwa wanaandamana sasa kuelekea uwanjani, bendera ziko juu. Ukiwatazama wote wamevalia jezi za rangi nyekundu na nyeupe na bendera pia, wengine baadhi wakiwa wanasubiri subiri muda uweze kufika. Bana, mashabiki wa Simba hawa tayari wako hapa. Shuhudia namna ambavyo wanafanya safari kuelekea uwanjani, na hivi ninavyozungumza ni majira ya saa 11. Mechi ni majira yale ya saa 1 kamili jioni. Wamefunga barabara mashabiki wa klabu ya Simba wale pale, na nikiangalia naona gari ama Costa ikiwa imeandikwa tawi la Simba New Citizen Ungindoni Kigamboni. Costa hiyo ikiwa inaingia pia taratibu kabisa ndani, wakiwa wapo mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Ili tawi la Kigamboni ndani humo wamo mashabiki wa Simba. Ukiangalia hivi nyuma pia mambo ni mengi. Ukifika hapa lazima utakuwa unaelewa kwamba kuna shughuli ambayo inafanyika hapa, hata kama ufahamu kuhusiana na mpira, lakini ukipita hapa nje utakuwa unafahamu kwamba Simba atakuwa anacheza kwa namna ambavyo nyekundu na nyeupe zimetapakaa hapa kiwanjani. Usimshutue.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.